Muna Love na Bobrisky wamekuwa ni marafiki kweli kweli. Hii imekuwa ni ghafla sana. Ni ajabu na kweli kuona mtu wa kiroho, mtu wa rohoni aliyeokoka akiwa anafanya supporting katika vitu kama hivi. Biblia inasema kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya watu wenye dhambi bali hakuja kwa ajili ya watu wenye haki bali kwa ajili ya wenye dhambi. Lakini Muna Love atakuwa anatumia maandiko haya in negative way, kwa sababu yeye si kwamba anakuwa karibu na Bobrisky kwa ajili ya kuokoa roho yake, isipokuwa anakuwa karibu na Bobrisky kwa ajili ya kufanya supporting. Bobrisky ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na ameposti akiwa amevaa viguo vya ndani, yani kibra pamoja na nguo yake ya chini, kisha akaandika "Thank you Muna Love." So that means kwamba Muna Love amemzawadia Bobrisky hizo nguo za kike za ndani. As we know ni kwamba Bobrisky sio mwanamke, huyu ni shoga ambaye shoga aliyekubuhu huko Nigeria, na hata ukimwangalia huyu ni Bobrisky unayemwona pichani, sio Muna Love. Huyu ni Bobrisky, na amini usiamini, huyu ni mtoto wa kiume. Unaona? Huyu ndio Muna Love ambaye namzungumzia hapa, Mtanzania ambaye amepata fame kutokana na kujaribu sanaa hapo awali, lakini baadaye akaamua kuachana nayo, lakini pia akajitangaza kwamba sasa hivi ameokoka, amemrudia Yesu. Lakini sasa kwa haya ambayo yanaendelea, watu wanatilia mashaka kidogo huu wa ulokole wake. So na Bobrisky akawa amefurahi sana kutokana na hiyo support ambayo ameipata kutoka kwa huyu Mtanzania mwenzetu ambaye ameamua kumkubali na kumpokea Yesu, japokuwa picha unayoiona hapo amekwenda zake kufanya surgery kwa ajili ya kuongeza ongeza lips zake, kuwekaweka uso sawa na nini. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri bana. Mtanzania na Mnigeria wameshakuwa marafiki, lakini pia tukumbuke kwamba Bobrisky ameshawahi kuwa na ukaribu na Gigy Money siku za hapa karibuni, ambapo alicomment katika picha ya Gigy Money, wamefollowana wote moja, yani Gigy amemfollow Bobo, Bobo amemfollow Gigy. So Gigy aliwahi kuposti picha ya Diamond Platnumz akimuishi birthday, na Bobrisky akaenda kucomment pale kwa kuandika kwamba "Tanzania, I'm on the way." So that means kwamba amewakubali wanaume wa Kitanzania na anataka kuja kwa ajili yao, kwa ajili yenu guys. So it is what it is. Huyu ni Bobrisky, mwanaume mwenye vituko kwelikweli, lakini pia ni mwanaume very classy ambaye ameamua kujibadilisha na kuwa mwanamke. Hakuna uhakika wa moja kwa moja kama ameweza kubadili mpaka jinsia yake, kwa sababu ni kitu ambacho kiko very expensive wanachofanya sana watu wa Marekani. Kama unavyojua uchumi wa Afrika kidogo uko very low, na wenzetu wa Marekani kule wana uchumi wao ambao uko very high. Kwa hiyo mtu anapoamua kufanya jambo lake ana save pesa tu kwa muda kidogo anakuwa amefanikiwa, lakini huko Afrika utasave miaka na miaka, na as we know ni kwamba Bobrisky ameanza kusave hela muda mrefu kwelikweli ili kuweza kufika hapo, lakini pia hatujui amepita katika njia gani nyingine mpaka kufikia kuwa tajiri kiasi hiki, na inasemekana hili ndio shoga tajiri kuliko wote hapa Afrika, na pia amekuwa akiwa inspire vijana wengi kuingia katika vitendo vya kishoga, na hapo ndipo inahusianishwa imani za kishirikina, imani za kipepo, imani za kishetani juu ya huyu mwanakaka Bobrisky. Inaonekana, inaelekea, inasemekana kwamba huenda anapewa nguvu zake na shetani ili aweze kuja kufanya promotion kama hizo. Si unajua everything is promotion ili kitu kiweze kwenda. Diamond anafanya nyimbo zake, lakini anatumia gharama nyingi sana katika kupromote ili vitu viende. Kwa hiyo shetani naye pia anatumia watu wake katika kupromote vitu vyake ili vitu viende. Of course amefanya inspiration kubwa sana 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 huyu Bobrisky kwa wale vijana ambao walikuwa wanafanya ushoga kwa kujificha ficha, walipopata nafasi ama bahati ya kumjua na kumuona hata katika mitandao tu huyu Bobrisky, basi wakaona hakuna tena haja ya kujificha, mbona huyu hapa amejiexpose, alafu ni mkubwa kuliko mimi, na amepata hela, watu wanamheshimu, anasapotiwa na watu aina tofauti tofauti, habaguliwi. Basi watu wakaona kumbe hii kitu inawezekana na tunaweza tukafanya na tusibaguliwe, kwa sababu as you know ni kwamba Bobrisky ana marafiki wengi mastaa, mmoja akiwa ni Tonto Dikeh ambaye ni star mkubwa sana kule Nigeria, lakini kama hivyo anavuka mipaka kuwa na urafiki na kina Muna Love ambao ni mastaa, na hata hapa Tanzania unaona kuna mashoga wengi sana ambao wana urafiki na mastaa wetu wa Bongo. Kwa hiyo yani inazidi kutambaa hii mbegu ambayo wanaipanda, na huu ni mpango kabambe kabisa kutokea huko kuzimu, kwa sababu vitu kama hivi Kitu ni mapepo, mashetani wanakaa chini katika kabineti yao, wanapanga kwamba sasa hivi tunataka tuishambulie katika upande wa mapenzi ya jinsia moja. Tunataka mapenzi ya jinsia moja ya shamiri, mapenzi ya jinsia moja yaendelee kukolea, yani usodoma ule na ugomora. Kwa hiyo wakaanzia Marekani, wakafanikiwa kwa kiwango kikubwa mpaka kuhalalisha ndoa za jinsia moja, lakini wakasema kwamba Afrika ni ngumu, tunaingiaje? Okay, anyway, ngoja tuanze kuminya katika misaada huku Marekani, kwamba nchi ambazo zitakuwa hazikubaliani na mahusiano ya jinsia moja basi misaada yake itaminywa. As you know, ni kwamba Marekani na Ulaya ni mataifa makubwa sana ambayo yanaweza kutoa misaada yake huku, na kama unavyojua mpaka leo Tanzania bado imekataa hiyo dhima yao ya kutaka kuwa na uhalalishaji wa watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, yani hapa nazungumzia mashoga pamoja na lesbian ama wasagaji. Kwa hiyo sijajua kwa Nigeria kama wenzetu wameshakubaliana na hilo swala, lakini kwa namna moja ama nyingine ni vitu vya kawaida kwa sababu Bobrisky anaishi maisha yake very free na wala habugudhiwi na mtu yoyote, iwe askari, iwe raia, iwe nini, hakuna anayembugudhi. Pengine ni kutokana na kiwango cha pesa ambacho yuko nacho, kwa hiyo watu wameamua mchukulie kawaida. Kwa upande wa wazazi wake, sasa hivi wamekubali kabisa hali yake, japokuwa hapo awali ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba mtoto wao ndio amebadilika, amekuwa hivi, ameharibika. Lakini baada ya Bobrisky mwenyewe anasema kwamba, kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba yeye anafanya biashara kuuza vipodozi tu, hiyo ndio biashara inayomweka mjini, imempatia pesa nyingi. Na anasema baada ya kufanikiwa akarudi nyumbani na mama yake ana proud kabisa kuwa na mtoto kama yeye. Na siku za hivi karibuni kulikuwa na birthday party ya baba yake. Bobrisky alionekana kwenda nyumbani kwenye birthday ya baba yake akiwa amevaa kanzu, amefuta makeup na amevaa pia kofia. Kwa hiyo ilileta taswira fulani mbaya kwa sababu Bobrisky akitoa makeup anakuwa na sura fulani ya ajabu ya kutisha. As we know ni kwamba yeye ni mwanaume, kwa hiyo ana ndevu ambazo, yani ana bahati mbaya kwa sababu ndevu zake ni zile ndevu nyingi kama za Rick Ross. Kwa hiyo hata zinyoe vipi lazima baadaye zinakuja zinataka kuchomoka hivi. Sasa sijui kama hajaona zile botox za kuondoa permanent hair remover ama ni aje, lakini akishapiga makeup picha ikaritachiwa anakuwa very beautiful. Lakini ukija kumuona picha yake labda amepakwa makeup ndio, lakini picha haijafanyiwa retouching, unaweza ukatamani kukimbia. He is not beautiful, yani yupo yupo tu kama hayupo. So kikubwa ambacho labda ningeweza kukizungumza sasa hivi katika kufanya malezi ya watoto wenu, malezi ya watoto wetu, ni kumtanguliza kwanza Mungu, kisha kutanguliza fahamu zetu, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Utalea kwa akili zako, utapiga mtoto, utafanya hivi, utafanya vile, at the end of the day dunia itakuja kumharibu tu. So kama we ni mzazi, una mtoto wa kike ama wa kiume, jitahidi kuzungumza naye, jitahidi kumlelea katika njia impasayo, na yeye hawezi kuiacha hata atakapokuwa mzee. Kama mtoto atakuwa na hofu ya Mungu, yani anaishi katika misingi ya kiimani, basi sidhani kama anaweza kuja kuviona vitu kama hivi ni vya kawaida, unless awe na maisha mengine ya ajabu ajabu. Kikubwa usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sawa, bonyeza alama ya kengele. Till next time, bye bye.